Mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Freshi?
Niko fresh mno.
Bwana, cha kwanza ni kupongeze kwanza wananchi kwa kutoa ubingwa wa kombe la Muungano, japokuwa maneno yamekuwa mengi kweli kweli.
Hii huwa ni kawaida yetu. Yaani sisi habari ya kuchukua kombe huwa sio story ya town.
Ndio.
Kuchukua kombe la ligi, kuchukua yani medali na kadhalika ni kawaida.
Lakini watu wanazungumza kwamba bwana, nyinyi sasa hivi hamzungumzi sana kuhusu ubingwa wenu, lakini kikubwa mnawataki sana watani zenu wa jadi.
Wanajistukia na kitu ambacho nikwambie, kwa mfano kama mechi ya leo dhidi ya Mashujaa, Simba dhidi ya Mashujaa,
Ndio. Ndio.
ni kielelezo tosha kwamba Simba Sports Club hana uwezo wa kutuletea kombe la shirikisho. Tunajiuliza kweli huyu ndo aliyefika fainali kuliwakilisha taifa? Tunajiuliza kweli alistahili kufika fainali? Tunajiuliza wapi credibility ya Simba Sports Club kama inashindwa kumfunga Mashujaa kihalali, kama inashindwa kufunga, inashindwa kupata goli la kihalali ndani ya dakika 90, uko wapi uwezo wa Simba Sports Club?
Ndio. Kwanza pale kuna goli ambalo wewe unaliona lina doubt.
Sikiza nikwambie basi.
Ndio.
Mechi ina dakika 90. Kipindi cha kwanza umeongeza dakika 7.
Ndio.
Kipindi cha pili umeongeza dakika 15.
Ndio.
Na hazikuishia 15, zikaenda mpaka 18 ili upate penati. Yaani mtu yoyote unatafuta namna ambavyo mtu yoyote atajiangusha ili uweze kutenga penati.
Ndio.
Kwa hiyo 7 jumlisha 18 unapata ngapi?
7 unapata kama 25 hivi.
Jumlisha 18 25. Dakika 25. Hivi mechi ya fainali huwa zinaongeza dakika ngapi?
Sasa kule kwenye kombe la shirikisho huku kuna
Mechi ya fainali huwa zinaongeza dakika 30. Sio mechi ya tournament hii ya leo, ilikuwa ni ya ligi.
ndio.
Ila extra time tumepata dakika 30. Ndio maana ninawaambia wadau wa soka leo, sheria zetu zinaruhusu kuwa impeach hawa viongozi.
Ndio.
Haya matendo yametokea, lakini hutasikia kauli yoyote ya kulani.
Sasa bado masaa 72 haja.
Kwani ni mara ya kwanza haya mambo yanatokea? Sio mara ya kwanza.
Ndio.
Tumeshuhudia Simba Sports Club akipata ushindi kwenye ligi katika dakika za nyongeza nyingi sana.
Ndio.
Tena hizo dakika za nyongeza sio anapata goli regular, anapata goli la penalty. Maana yake nini? Kuna namna ambavyo anatafutia magoli. Je, wenyewe wanapenda hii hali? Juzi tumetoka kumchangia Ally Kamwe kwa sababu ya fine.
Ndio.
Lakini kiukweli ukiangalia ndani alichokisema ni wapi alisema uongo Ally Kamwe. Watoke hadharani waseme bwana Ally Kamwe umedanganya, Simba wapatagi magoli ya kubebwa dakika za nyongeza nyingi ambazo hazilingani na muda uliopotea ndani ya dakika 90.
Umeziona penalti? Umeziona penalti?
Achana na penati. Muda ulioongezwa mpaka penati zinapatikana ndio tatizo kwangu. Penati zote zimepatikana, ingekuwa ndani ya dakika 90 ni regular, ni halali kabisa. Yaani ingekuwa zinapatikana ndani ya muda ambao umepangwa na
Na ndio.
sheria za soka, hakuna shida.
Kwanza kama kwa mfano nataka nikuulize, kwa mfano wachezaji wanalala sana, haipaswi kuongeza dakika zaidi ya 15?
Inapaswa hata dakika 100, hata dakika hata 90 nyingine kama zinatosha. Lakini wewe umeangalia mechi leo, hebu niambie, kipindi cha kwanza kuna dakika 7 zilizopotea ndani ya dakika 90.
Nimeangalia. Sasa hayo ni mambo ya referee.
Kipindi cha pili wewe umekiangalia chote, ndugu mtangazaji, wewe unaamini kabisa kuna dakika 15 zimepotea?
Kazi ya referee.
Yaani pamoja na kupoteza muda kote kwa wachezaji, pamoja hakuna dakika 15. Blaza, mimi kuna mechi nimezishuhudia muda umepotea kweli kweli.
Ndio.
Sijawahi kushuhudia dakika 15 added time. Ndio maana nasemaje,
Kwa hiyo wewe kitu kikubwa ambacho unakizungumza wewe palipokuuma sana ni zile dakika 15.
dakika 15 ambazo sio za halali. Na hichi sio kitendo cha kwanza. Kuna namna ambavyo viongozi wetu hawachukui hatua kwa haya matendo, mpaka ninajiuliza, je,
Sasa tusubiri, bado muda hujafika.
ngoja tusubiri. Kama mimi leo nazungumza Mkoroka mbele ya Mpenja TV, Raymond Mkoroka mbele ya Mpenja TV, kama TFF hawatochukua kamati ya masaa 72 kama inahusika kwa matendo haya, sijajua sheria zao.
Ndio.
Kama TFF, kama bodi ya ligi haitazungumza lolote juu ya hili, sisi kama wadau wa soka, vilabu, wadhamini, ipo haja ya kuwa impeach viongozi ambao hatufai katika soka letu, kwa sababu soka hili hatuliandai kwa ajili ya kizazi hiki, tunaliandaa kwa ajili yetu, Tuna enjoy, tuna fly, ni furaha yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baadaye tunatarajia watoto wetu na wajukuu zetu wakute misingi bora ya soka tulioiandaa sasa hivi.
Unaiona nafasi ya kwenu nyinyi kutoa ubingwa?
Kama leo tunashindwa kufuata sheria ambazo tumezijiwekea wenyewe, lakini ambazo tumetungiwa na mashirikisho ya soka makubwa FIFA na CAF. Vipi hao wanaokuja wakikuta tayari tumeshafanya hivyo, wao wataendeleza vipi? Maana yake ni kwamba tunahitaji kubadilika. Tujiulize, Simba Sports Club hii ambayo tunaitegemea ituletee kombe la Afrika shirikisho, ndio hii ambayo inashindwa kumfunga Mashujaa kihalali, inashindwa kuchukua. Simba Sports Club mechi zake zote ambazo imeshinda ni 60% mpaka 70% imeshinda kwa penati, tena kwa dakika za nyongeza. Hivi vitendo kwa nini visitokee kwa timu nyingine ambazo zinashinda? Kwani Simba Sports Club ndio wanachukua pointi 3 katika ligi peke yao? Kuna Yanga wanachukua pointi 3. Kwa nini sio kwa penati? Kuna Azam wanachukua pointi 3. Kwa nini sio kwa penati? Kuna Mashujaa wanachukua pointi 3. Kwa nini sio kwa penati? Timu nyingi zinachukua pointi 3, lakini Simba Sports Club peke yake penati, penati, dakika 115, dakika 120 yenyewe peke yake. Why? Hivi vitu kwa nini visiwe question mark kama viongozi wetu, kama mashirikisho yetu haya, kama hizi taasisi zetu, bodi ya ligi, shirikisho la soka Tanzania TFF, hawahusiki au kama wanachukizwa na hivi vitendo au kama sio sehemu ya hivi vitendo, kwa nini hakuna hatua inachukuliwa?
Sasa nataka tuzungumze kwa sababu tunajua sasa hivi timu zimebaki chache.
Ndio.
Yaani kila timu mechi zimebaki chache. Kwa namna ambavyo unaiona Simba inacheza na timu yako wewe ambayo unaishangilia inacheza, nafasi ya kutoa ubingwa bado ipo?
Kwa sababu Yanga haitegemei mbeleko.
Ndio.
Kwa sababu Yanga haitegemei kipenga cha refa. Kwa sababu Yanga utaionea kwa kadri unavyoweza, lakini kitakachofungwa ni mguu wa Max pia Nzengeli.
Ndio.
Kitakachofunga ni mguu wa Mzize. Kitakachofungwa ni mguu wa nini? Wa Ki Azizi.
Ndio.
Ubingwa tutachukua. Lakini tungeendelea kuwa wategemezi wa refa kama wenzetu, inawezekana pia na sisi tusingechukua ubingwa.
Tuzungumze kwa uchache taarifa ambayo imetoka na kasi kuhusu kesi ambayo viongozi wa Yanga Afrika walipeleka kule. Nini msimamo wako? Dabi ichezwe ama na wewe unasema kwamba mchezo?
Dabi isichezwe kwa sababu gani? Watu hawajaelewa hukumu ya CAS. Nadhani matatizo ya grammar, matatizo ya vocabulary katika ile ripoti ndio inawasumbua wachambuzi, mashabiki wa Simba na wote ambao wanashabikia kwamba Yanga ameshindwa kwenye ile kesi.
Ndio.
Kilichotokea kwenye ile kesi ni kwamba CAS wamesema Yanga wamepeleka shauri CAS wakiruka mashirikisho ambayo ni level ya chini, bodi ya ligi pamoja na TFF.
Ndio.
Ile kesi imerudishwa chini, hajapewa mtu ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna ambavyo uelewa unakuwa mdogo. Maana yake ni nini? Yanga wataendelea kuweka msimamo wao kwamba ligi mechi ya namba 184 Simba na Yanga isichezwe mpaka tupate ufafanuzi wa kisheria unaoelezea kama mtu akinyimwa haki au akinyimwa haki ya kucheza au kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo katika uwanja wa ugenini, anaruhusa kugomea mchezo.
Ndio. Bwana, lolote la kumalizia, najua una vitu vingi sana vya kuzungumza.
Alafu pia TFF watuambie ni vigezo gani vilisababisha wao wakaahirisha mchezo. Kama ni shughuli za kiusalama zilikuwa zina nini, watuambie ni ripoti gani kutoka jeshi la polisi ilielezea kwamba usalama ulikuwa ni mdogo. Wailete ile ripoti tujue, hapo tutacheza, lakini otherwise hatutacheza.
Lolote la kumalizia? Lolote la kumalizia?
Niwaambie tu wananchi wasihangaike. Timu iliyofika fainali ni timu ya hovyo kule shirikisho.
Ndio.
Ni timu kwanza imekutana na timu zote ambazo zimeshika nafasi ya tatu kwenye ligi zao.
Ndio.
Hakuna timu bingwa hata mmoja katika ligi yake. Kwa hiyo wasihangaike. Sisi ndo timu bora East Africa na Central. Sisi ndo timu ambayo tunaweza kuchukua pointi 3 bila kipenga cha refa kuamua matokeo. Sisi ndo timu ambayo tunaweza kuchukua pointi 3 kwa kutumia mguu wa Aziz Ki, Pacome, Mzize na Max Nzengeli.
Nikushukuru sana.
Asante sana.